Tupo ofisi za uhamiaji Tunguu. Dr. Anna Peter Makakala atawavisha nishani maafisa ukaguzi na askari wa uhamiaji katika jeshi la uhamiaji hapa Zanzibar. Hii ni Sajuk Online TV, mimi Sabra Salum Haris. Nikusihi tu uwe nasi mwanzo hadi mwisho kupata kujua jinsi gani sherehe hizi zinaenda katika maeneo haya ya Tunguu. Nyuma ya kamera Jacob Kileo.
Mkaguzi Hassan Bushiri, Mkaguzi Hassan Ali Hassan Vuai, Mkaguzi Ismail Ali Hamis, Mkaguzi Jaku Hassan Vuai, Mkaguzi Jecha Omar Haji, Mkaguzi Joha Mohamed, Mkaguzi Kasim Twaha.
Lengo la kukutanika hapa mmeona ni kwa ajili ya kutunuku nishani ya Muungano, nishani ya utumishi uliotukuka, nishani ya utumishi wa muda mrefu na nishani ya utumishi wa muda mrefu na tabia njema. Kabla ya kutoa nasaha zangu na pongezi kwa maafisa wakaguzi na askari waliotunukiwa nishani hizi, kwa namna ya pekee kabisa ninapenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, kwa kututunuku nishani hizi kwa maafisa wakaguzi na askari wa uhamiaji. Ikumbukwe kuwa nishani hizi zimetolewa na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, ambazo amezitoa kwa maafisa wakaguzi na askari wa uhamiaji kwa kuthamini mchango wa idara ya uhamiaji wa utendaji kazi kwa kipindi cha miaka 60 ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar.
Namshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kutuvalisha nishani hii. Kwanza alianza kwenye viongozi hawa wa juu, kwa maana kwamba kuwa vyombo, lakini baadaye akakasimisha madaraka hayo kwa kuwa vyombo kuwapa wale waliokuwa chini yake. Kwa hivyo tunamshukuru sana kwa kutupa nishani hizo, na nishani hizo naweza nikasema kwamba ni chachu ya maendeleo. Ina maana yeye sasa ametupa nishani, ametuheshimisha. Sasa wakati ametuheshimisha, ina maana sasa lobakia ni kwetu sasa na sisi kutoa heshima kwake. Na hilo tunamwahidi tu kwamba tutakuwa na heshima kubwa. Ina maana tutazidisha masuala uwajibikaji katika kazi, tutazidisha maadili, ukusanyaji wa mapato, at least kwamba ionekane kwamba sisi ametupa heshima kutuvalisha nishani hizo, lakini lazima na sisi tumuonyeshe kwamba tunaendana na heshima ambayo aliyotupatia.
Kamishna Jenerali wa Uhamiaji, naomba uniruhusu kwa dhati kabisa kutoa pongezi kwa niaba ya wenzangu tuliopatiwa heshima hii kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa uamuzi wake wa kututunuku nishani hizi ambazo kwa niaba yake umetuvalisha hivi punde. Tunaomba utufikishie salamu zetu kwa Mheshimiwa Rais kwa hatua yake hii ambayo imetujengea taswira nzuri sisi kama watendaji pamoja na kuipa sifa au kulipa sifa jeshi letu. Tunaamini uamuzi wa Mheshimiwa Rais unatokana na kuthamini utendaji wetu bora chini ya uongozi wako uliojaa hekima, busara pamoja na upendo.
Kwa jina naitwa Mkaguzi Joha Mohamed Idi. Nimepokea kwa furaha nishani hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa vile itanipa kama ni chachu ya kuweza kufanya majukumu yangu ya kila siku na kuendelea kuitumikia Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu zilizowekwa.
Nishani ya Muungano, nishani ya utumishi uliotukuka na nishani ya utumishi wa muda mrefu, vile vile nishani ya utumishi wa muda mrefu na tabia njema ndio nishani zilizotolewa kwa siku ya leo. Ikumbukwe tu nishani hizi zimetunukiwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Kazi iendelee. Hii ni Sajuk Online TV, mimi ni Sabra Salum Haris, nyuma ya kamera Jacob Kileo. Imani yetu umepata kuona mengi kwa siku hii ya leo na jinsi gani maaskari hawa ama wanajeshi hawa wametunukiwa nishani hizi za heshima.